Karibuni kwa dakika zilizobaki. Tafakari ya mchana wa leo ina kichwa kinachosema ahadi ya matumaini. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante tena mchana huu wa leo unapoinua tena akili zetu na macho yetu kukutazama wewe. Utujaze matumaini katika dunia isiyo na matumaini, watu wanaoitwa kwa jina lako, na unapotuita utuitikie Mungu wetu. Asante haya yote kwa ajili ya wokovu wetu, katika jina la Yesu, amina. Ndipo niliposikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, nani nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Hii ni Isaya 6 na mstari wa 8. Njozi ya utakatifu na ukuu wa Yehova, kuanzia sura ya 6 mpaka sura ile ya 24 ambako tunaweza kuona kitabu cha Imanueli, ndipo kinaanza na njozi, na hiyo njozi ndiko neno kuu linatokea. Kwa hivyo tunaposema nitakwenda kujihusisha, na linajengwa kwenye Isaya sura ya 6 mstari wa 8, iko kwenye njozi ya utakatifu na ukuu wa Mungu katika kitabu cha Imanueli, katika hizo sura za Isaya. Niwakaribisheni mchana huu wa leo katika ahadi yenye matumaini. Kwa nini ahadi yenye matumaini? Ninyi mnakumbuka kwamba hii njozi ilitolewa mwaka aliokufa Mfalme Uzia. Na ni mwaka gani? Kati ya mwaka wa 742 kabla ya Kristo. Wengine wanasema huenda ilikuwa ni katika mwaka wa 739. Kwa vyovyote vile katika rekodi ya kihistoria, ila aliiona hiyo njozi kwa tukio la kifo cha Uzia. Na alichokiona ni hiki, aliona mtakatifu wa Israeli na alimuona Bwana. Na ndipo alipoona ameketi kwenye kiti cha enzi na vazi lake limejaza hekalu zima na utukufu wake. Akaona maserafi wenye mabawa sita, mawili wanafunika uso wao, mawili wanafunika miguu yao, mawili wanatumia kwa kuruka, wakaitana mmoja na mwingine, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wake. Wakati hiyo sauti inavyolia, kizingiti katikisika. Wakati kinatikisika, ndipo alipoona yote hayo. Isaya kwenye mstari wa 5 akasema, ole wangu mimi ni mwenye mdomo michafu na ninaketi na watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mtakatifu wa Israeli. Tuliposoma ile Yohana 12 mstari wa 41, Biblia ikasema, Yesu anasema kila ambacho Isaya aliona hakuwa baba, alikuwa ni mwana aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Na Isaya akamwona Yesu Kristo, na alipomwona na utakatifu wake, Biblia inasema akaona dhambi zake, akaona kutofaa kwake, akalia, kaomba msamaha, kaomba kusamehewa, kuondolewa dhambi zake. Na ule mstari wa 6 unasema yule sarafi akatuma mmoja wao akiwa na koleo lenye kaa kutoka kwenye madhabahu, kisha akamwambia Isaya, sikiliza, hili limekugusa kwenye midomo yako, dhambi zako zimeondolewa, uovu wako umefunikwa. Tuliona yale maneno mawili yanayomalizia ule mstari wa 7, dhambi zimeondolewa, kwa maana ya kwamba umesamehewa, lakini kwa kufanyaje? Umefunikwa uovu wako, maana yake umefanyiwa upatanisho, reconciliation. Yani Mungu anapofanya upatanisho anafanya yafuatayo: anaondoa kilichokuwa kimetutenga na yeye, na anapokiondoa ameturudisha kwake. Ndipo akasikia sauti. Ndipo sasa ule mstari wa 8, ndipo akasikia sauti, ni tume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Yani mbingu hazijasema Isaya uko wapi? Njoo hapa nikutume. Hapana, ila alikuwa Mungu anasema na katika nafsi na katika uungu wake. Yani Mungu anaposema na yeye mwenyewe ni kama alivyosema na tumfanye mtu. Wakati wa uumbaji wa vitu alisema anga, akasema ijawe na wanyama na ndege, akasema maji, sema maji yajawe na vitu vilivyoko ndani, akasema na vitu. Lakini anapokuja kuumba mwanadamu anasema na nafsi yake, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Hasemi na kingine chochote, anasema na nafsi yake.
yake. Na akisema na nafsi yake anazungumza katika wingi. Ndio tulichokiona hata ile kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 22, huyu amekuwa mmoja wetu, mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, sio amekuwa mmoja wangu, mmoja wetu. Tukaangalia pia Isaya sura ile ya 11 na ule mstari wa 6 na wa 7, hasa wa 7. Hawa watu, tazama lugha ni moja, na ndio haya wanaanza kufanya, na tushuke tuwachafulie usemi, na tushuke. Anaposema katika nafsi ya uungu asemi kwenye umoja, anasema kwenye wingi, na tushuke. Na hapa Isaya anamsikia akisema ni nani tumtume nani? Bwana alipokuwa anasema alikuwa haiti mwanadamu, alikuwa anasema na nafsi yake, na akaruhusu ule mwangwi wa sauti ukaenda kwenye masikio ya Isaya aliyetakaswa midomo yake. Tuliangalia Luka 6 mstari wa 45, nini maana ya kinywa kuchafuka? Tukaona vijazavyo moyoni ndivyo vinavyotoka kupitia kinywa. Kwa hiyo anaposema mdomo wangu umechafuka, manake moyo umechafuka. Ukitakaswa mdomo, maana yake ametakasa moyo. Ni wale waliotakaswa ndio watakaosikia sauti, nitakwenda kujihusisha. Ikiwa ndani ya kanisa watu hawajihusishi kwa kazi ya Kalvari, ni majibu tu rahisi, hawajamuona aliye mtakatifu, na kwa kuwa hawajamuona hawajatakaswa, na kwa sababu hawajatakaswa hawawezi sikia sauti. Wao wakisikia tukijihusishe, wanafikiri ni mchungaji Semba ndiye anayetaka tujihusishe, ni mchungaji Magoti ndiye anayetaka tujihusishe, ni kiongozi wa ATAPE ndiye anayetaka tujihusishe, ni mzee wa kanisa ndiye anayetaka tujihusishe. Ila kwa kuwa hiyo kazi haihusu familia yangu, haihusu familia ya mchungaji Magoti, haihusu familia ya kiongozi wa ATAPE, haihusu familia ya mzee wa kanisa, kazi hiyo anayoisema lazima anayesikia awe ametakaswa. Kama hujamuona yeye, utaona hiyo ni kazi tu ya watu wanaotangaza, ila kama umemfahamu yeye, utaisikia sauti yake. Walioishia kusema ole wangu mimi na midomo michafu, ninahitaji unitakase, hawaishii tu kutakaswa wakakaa, ila watasema mimi hapa nitume mimi. Hii ndicho kilichofanyika aliposema nitume. Mstari wa 9 mpaka mstari wa 10, Biblia inasema huyu aliyesema sauti ya Bwana. Tulisoma ile kitabu cha Mathayo, cha Matendo sura ya 28 mstari ule wa 25 mpaka 27. Huyu aliyesema ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu hakuwa Baba. Paulo anaeleza alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyesema na Isaya. Nikawaeleza ya kwamba ile akili ya kusema hakuna utatu mtakatifu sio akili ya Biblia, haipatikani popote. Mungu anapojifunua ni katika wingi. Yesu anasema aliyemuona Isaya ameketi kwenye kiti cha enzi alikuwa ni Yesu mwenyewe, Mungu Mwana. Lakini pia Biblia inasema aliyesema ni mtume nani hakuwa mwana, hakuwa Baba, alikuwa ni Roho Mtakatifu. Ndivyo inavyosoma kwenye ile Matendo sura ya 28 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Hii ni kusema nini? Tulisoma Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemuona Mungu mara popote isipokuwa Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba. Huyu ndiye aliyemfunua. Ndio maana ile kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari ule wa 3 na wa 4, kisa cha Anania na Safira, Biblia inasema Petro akamwambia Anania, nani umekubali shetani amekujaza uovu huu kumnenea Roho Mtakatifu uongo? Alafu mstari wa 4 anasema hukumnenea mwanadamu, umemnenea Mungu. Ndio maana Yesu Kristo, Paulo akiandika kwa Warumi sura ile ya 9 na ule mstari wa 5, huyo aliyekuja kwa jinsi ya mwili anaitwa Mwokozi, Mungu mkuu. Ndio kisa Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mungu mkuu, mshauri wa ajabu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Ndio maana Isaya sura ya 7 na mstari wa 14, jitakia ishara Ahazi, na Bwana atatoa ishara mwenyewe, na hii ni hivi, atakuja Imanueli. Tazama bikira atakuwa na nini? Tazama mtoto na ataitwa Imanueli. Hiyo ndiyo tafsiri yake, Biblia inatueleza. Na anayetoa tafsiri ya Imanueli ni Gabrieli, yule malaika.
Anamwambia hapa baba Yusufu, anasema ataitwa jina lake Yesu kwenye Mathayo 1:21, lakini Mathayo 1:23 ataitwa jina lake Imanueli. Ndivyo Isaya alivyoandika, naye ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo anayetutuma Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yeyote anayesema anamtumikia Mungu na atambui juu ya nafsi tatu za uungu, anatumikia shetani. Ikiwa atashindana na alichofunua Bwana, huyo Biblia inasema ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hasemi kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Halafu wewe unaenda unasema hakuna utatu, eti Mungu ni nafsi moja pekee, Roho Mtakatifu ni nguvu, sio nafsi iliyo hai ya uungu, Yesu sio Mungu, eti ni muumba aliyeumbwa wa kwanza. Biblia inatueleza huyo anayekuja na mawingu haji mwana seremala. Tito anasema hilo ni tumaini lenye baraka, mafunuo ya Kristo Bwana wetu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yaani Yesu anayekuja ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mtu mmoja akaniambia, Mungu mwana manake ni mwana, ni mdogo. Nikasema wewe una shida tu kubwa. Hawezi kuitwa Mungu alafu eti ameumbwa. Ukishaumbwa unapoteza sifa za kuitwa Mungu. Kwa sababu Mungu, sifa zinazomfanya awe Mungu, hana mwanzo wala mwisho. Ana uhai nafsini mwake. Ukishasema ni Mungu, hana mwanzo, hana mwisho. Kama Ibilisi angefanikiwa, angeondoa Yohana 1:18. Lakini ameshindwa kuiondoa ile, kwa sababu imeandikwa kabisa na haina shida, Mungu Mwana. Na wewe ukimwona mwana unafikiri ni mwana kwa kuzaliwa, haujui hiyo ni jina la cheo tangu milele. Si haitwi mwana kwa kuingia tumbo la Mariamu. Naamini bado mnakumbuka kwamba mpango wa ukombozi uliwekwa kabla ya uumbaji wa dunia. Umekuja kufunuliwa baada ya anguko la mwanadamu. Kabla hajaumbwa Adamu, kabla dunia haijawapo, alikwisha weka mpango wa ukombozi. Na tulisoma hiyo vizuri tulipokuwa tunasoma kwenye Isaya, tukaenda Paulo akiandika kwa Waefeso. Hii sio mambo yaliyofanyika hivi juzi, miaka mingi iliyopita ambayo hatuijui, from eternity, tokea umilele. Siri ambayo inasema ilifichika ndani ya uungu mpaka wakati ulipofunuliwa masikio ya Adamu akasikia. Yesu haitwi mwana wa Mungu kwa kuingia kwenye tumbo la Mariamu. Haiwezekani. Kwa hivyo ninachoeleza ni kwamba sisi wanaposema mimi hapa nitume mimi, ujue nani amekutuma. Maana unaenda kwa ajili yetu, hauendi kwa ajili yangu. Ndio Isaya 6:8 inavyosema. Ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Haisemi kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Sasa aliposema mimi niko tayari, Roho Mtakatifu akasema fursa kusema, wana masikio hawatasikia, wana macho hawataona, mioyo yao imenenepa. Aha, nini maana yake? Hawataki niwaponye. Ndio tukaona Yesu akielezea kwenye ile Mathayo 13 mstari ule wa 14, 15, 16, anaielezea hawa watu wameamua hawasikii vema, halafu mioyo yao imekuwa mizito. Kule anasema nenepesha mioyo yao, make their hearts fat, fanye iwande, inenepe. Lugha ya Kiebrania ni kwamba na kutuma, lakini watu hao wamejiweka mkao wa kutopokea ukweli, ila na bado na kutuma uende. Juhudi ya mbingu kuokoa wanadamu ni kubwa, kwamba analeta ujumbe hata kama wanaopelekewa ujumbe alishajua wameamua kutopokea, bado anapeleka ujumbe. Isaya aliposikia kwenye mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema Isaya akauliza, mpaka lini? For how long? Hivi itanigharimu mpaka lini? Unahubiri, unafundisha, unafanya hiki, watu hawapokei. Mpaka lini? Roho Mtakatifu akamwambia hubiri mpaka nyumba zimebaki mahame, nchi imebaki ukiwa, Mpaka nitakapowahamishia mbali. Hubiri Isaya, fundisha Isaya, mpaka wamekuwa makapi, wamekuwa mbolea juu ya nchi, waliobaki wakawa watumwa katika nchi za mbali, waliobaki Israeli wakafa kwa makali ya upanga. Hubiri mpaka hakuna wa kuhubiriwa. Haleluya! Tumika, usikate tamaa mpaka watu wa Mtua wametua kaburini. Kama bado hawajaenda kaburini, maana yake kazi ya kufundisha, kazi ya kuhubiri bado inasonga mbele. Isaya alipoambiwa maneno hayo, Roho Mtakatifu akamalizia jambo la pekee, na mchana huu nataka ulisikie, ambao ndio fungu la mwisho aliyotamka Roho Mtakatifu. Kisha sasa sura ya 7 unaona vitu vingine. Njozi inaishia mstari wa 13. Naomba usome sasa Isaya 6 mstari wa 13, ahadi yenye matumaini. Hapa kuna ahadi, sio kwamba wako watu Mungu Roho Mtakatifu anasema kuna kitu kitakuwepo. Soma mstari wa 13 Isaya sura ya 6.
Anasema, na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake,
Anasema sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, hiyo nayo itapekechwa,
italiwa hii nayo, kama mvinje na kama mwaloni ambao shina lake limebaki, ingawa imekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake.
Limebaki, ingawa limekatwa, mbegu takatifu ndiyo shina lake. Yes, Roho Mtakatifu anasema, sikiliza Isaya, kuna matumaini. Yaani maana yake ni kwamba watakuwepo waliobaki. Haleluya. Mabaki watabaki. Halafu anatumia lugha ya pekee, anasema moja ya ngapi? Moja ya 10. Unajua watu wengi wanaposoma wanasema moja ya 10, moja ya 10. Ukisoma kwenye Mwanzo 28 na sio 28. 28, ni 28. Kwenye Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22, Yakobo anaposema kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Watu wengi hawajui zaka maana yake ni nini. Kuna lugha za kibiblia ambazo zinazungumzwa pale. Mungu anaposema moja ya 10 nayo italiwa, yaani Mungu anakwenda kuweka hukumu moja baada ya nyingine, hakikisha ya kwamba wanabaki wanaoitwa mabaki. Nitakueleza hao mabaki wana sifa gani hao ambao Mungu atawasubject, atawaexpose, atawapitisha kwenye karakana tena na tena. Kwa nini anawapitisha tena na tena? Ila Isaya jua hivi, watakuwako mabaki sehemu ya moja ya 10. Jambo la pili, hiyo inaitwa mbegu takatifu. Imeanza na sifa mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hao watakaobaki pia inaitwa mbegu takatifu. Hao watabaki. Sasa sikiliza, wakati Isaya anazaa mtoto anamuita Yeshar Yashub kwenye ile Isaya 7 mstari wa 3. Jana tuliangalia majina yani familia yake kwenye ile Isaya 1:18 yote ilikuwa imebeba ujumbe. Jina lake anaitwa Isaya, Bwana anaokoa, ndio maana yake. Na utaona nani aokoae kama mimi? Yehova anayeokoa, Bwana ni wokovu. Unaona hilo jina lake, unaona na anayekwenda kuokoa. Lakini ukija kwa mke wake unaona ni nabii katika ile Isaya sura ya 8 na ule mstari wa 3 ni nabii. Katika kuoa kwake alioa mtu ambaye atahakikisha anaitika pamoja, mimi hapa ni tume. Na nilizungumza jambo hili ya kwamba kwa vijana, kama kweli wewe uko serious na utume huu na kwenda kujihusisha, una fursa ya pekee kuhakikisha anayekwenda kuwa mume wako, anayekwenda kuwa mke wako ni yule ambaye ataungana na kauli hii, nipo Bwana nitume mimi. Usije ukachemuka upande huo, itaishia kuwa ngonjera na kibwagizo. Utajali nani ni mume, nani ni mke. Lakini watoto wake wale wawili majina yao yote yalibeba utume. Huyu Ashiri Yashubu ambaye maana yake wasiosalia watarejea, the remnant shall return. Halafu na yule kwenye mstari wa 4 kwenye Isaya sura ya 8 ambaye ana jina refu, hebu liangalie. Sio akasema pasa, anasema wapi hapo?
Anasema fungu la 3, nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume.
Anasemaje? Fungu la 3, naam. Ndio. Aha.
Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake Maheri Shalal
Kamwambiaje? Mwite jina lake Maheri Shahal
Hashbaz.
Hashbaz. Wewe ulimi utapinda huo. Mchungaji naona amefika mwisho wa kituo salama. Unaweza utue vibaya hapa Mtua. Kwa hivyo lile neno linamaanisha hivi ya kwamba chochea, ongeza kasi ya hukumu. Speed the spoil. Make your judgment, hasten your judgment. Fanya haraka katika hukumu. Akiashiria ya kwamba Mungu anakwenda kufanya hukumu yake ya haki. Na wakati mfano ukisikia hukumu unasema hukumu ikoje? Alishasema, rudi Isaya sura ya 4. Kwa Mungu anapofanya hukumu maana yake ni kuhakikisha ya kwamba inabaki mbegu takatifu. Isaya sura ya 4, soma ule mstari wa 3 na mstari wa 4. Anasema
Tena itakuwa ya kwamba aliyebaki katika Sayuni, na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu, ataitwa mtakatifu.
yeye aliyebaki katika Sayuni, waliosalia Yerusalemu, Ataitwa nani?
Yaani mmoja aliyeandikwa, miongoni mwa hao walio hai, ndani ya Yerusalemu, Hapo
kila kila aliyeandikwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu, the living one. Bwana
atakapokuwa ameuosha uchafu hao wa hao,
atakapokuwa amekwisha osha nini?
Uchafu.
Uchafu anatumia sabuni gani? Yatakasa. Sabuni ya ipi? Ya unga. Soma msomaji, atakapokwisha osha uovu wao,
uchafu wa hao binti za Sayuni, na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake, kwa roho ya hukumu, na kwa roho ya kuteketeza,
binti za Sayuni, na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake, kwa roho ya hukumu, na roho ya kuteketeza. Unajua watu wanajua unioshe kwa hisopo. Ukiuliza hisopo ni nini? Iko kwenye Zaburi. Hivi unaelewa Mungu anavyoosha, anaoshaje? Unajua ile lugha ya kuosha kama anayosema kwenye ile waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 wa 8 wa 9, anaposema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu wa haki atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha. Ile neno kusafisha sio kitu cha kusugua kama unaoleta maji unasema una sponge unakamua unasafisha, wala sio kitu cha kuchukua ile duster unafuta kwenye ubao chaki. Ile neno inamaanisha ni operation, ni upasuaji. Shika mkasi, shika ngozi, zamisha mkasi, kata nyama ambazo zimeoza, safisha mpaka ukutane na nyama zilizo hai zinazotoka damu. Ile ni operation. Unaposema Mungu unisafishe kwa hisopo, unajua unachokisema? Halafu akiingia theater na kufa, Mungu nisaidie, kumbe ndio uko theater. Tuliza, aliyeshika mikasi ni mikono inaokoa. Haleluya. Wangapi wamekasirika? Atakapokwisha safisha uovu kwa kutumia hukumu na kuteketeza, kitakacholeta masalio waliobaki wakaandikwa walio hai wanaopumua, ni baada ya mchakato. Pitisha kwenye tanuru hao, pitisha kwenye tanuru ili niwasafishe kwa hukumu, niwateketeze ili uchafu utoke kama dhahabu. Watakuwepo waliosalia, na anawaita hao ni 1 ya 10. Unajua unapotoa zaka sio swala la 1 ya 10. Ndio maana unajiuliza hivi, Mungu anacheza mchezo gani huu? Ati anipatie halafu aseme 1 ya 10 nipatie. Ndio maana amerudia kwenye Malaki, leta zaka kamili, kwa sababu swala la zaka ni swala ambalo ni kamili. Kama unapokea basic salary, lazima upige mahesabu kwenye basic. Kama umepata magunia 10, lazima ufanye pale. Ajenda sio kwamba anapambana na kipimo, ila tafsiri ya zaka ni kitu kilichokamilika. Kwa anaporudisha zaka kama alivyosema, sio ile anayoiona Bwana, anaona mrudishaji aliyekamilika. Naomba usikize vizuri. Ukifanya mzaa, fanya mzaa ukielewa. Maana kwa utoaji wako unajitangaza hivyo ulivyo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kwa sababu Mungu anataka tusaidie. Na ukiwaambia mashemasi nani wazini leo walioko hapa, wakuambie watu wanavyotoa zaka, utachoka. Ukikuta wanaimba mpaka na visigino vinanyanyuka juu. Wewe ndio muulize tu, ingawa hauruhusi kukuambia fulani anatoaje, ila Wanaelewa, na wazee wanaelewa, na wachungaji wanaelewa. Yaani watu wako ICU. Wamekula stai, wako ICU. Wana vilemba kichwani, wako wapi? Wanasema Mungu nakupenda, lakini nenda uone wanavyothibitisha. Kwa sababu 1 ya 10 ni lugha. Ndio maana unaiona kwenye ile Walawi 27 na ule mstari wa 30, tena zaka yote ya nchi. Kwa nini anadai zaka yote ya nchi? Ile neno zaka ndio hilo lilotumika hapo kwenye Isaya. Ile moja hapo ametafsiri kwa Kiswahili, kwa sababu neno la Kiebrania pale ndio lile lile. Mambo ya Walawi 27:30, zaka yote. Hapo alitumia neno zaka, lakini kama angetafsiri akisema 1 ya 10 yote ya vitu vyote. Kwa nini? Kwa sababu ni ukamilifu. Ni kama ambavyo ilivyo Sabato, kwa sababu siku juma inapofika siku ya saba ndio inamaliza mduara, cycle, completion. Na ndio maana kwa nini Sabato itakuwa hoja duniani? Kwa sababu inashughulikia ukamilifu wa uumbaji wa Bwana, ukamilifu wa ukombozi, na wote wanaotunza manake Mungu amewakamilisha. Ndio maana unaona kwenye Waebrania 4 anasema ingieni katika raha ya Sabato yake. Wale walioingia wamestarehe pamoja naye. Sio kwamba Sabato inawatakasa, hapana. Maana Ezekiel anasema zitakaseni Sabato zangu, zitakuwa ishara kwamba mimi ni watakasaye. Kwa hiyo yenyewe imebaki ni muda wa masaa yale yanaonyesha nani anatakasa, na anayetakasa ni Mungu aliye mkamilifu. Ndio Yesu akasema kwenye Mathayo sura ya 5:45, mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Zaka na Sabato vitagawa dunia, kwa sababu ni vitu hivyo viwili vinavyoeleza kipaumbele changu. Mtu akisema mimi wewe ni kipaumbele, wewe ni wa kwanza, utapimwa kwenye viwili. Moja ni uchumi wako, mbili ni muda wako. Kwa hiyo yeyote aliyeoa, ili mke ajue amempa kipaumbele mke wake, kama inavyosema ile Mwanzo 2:24, utaacha wazazi uambatane na mkewe muwe mwili mmoja. Maana yake ni hivi, Mungu analeta kipaumbele cha mwanamume kwa mke wake, kama kweli ni kipaumbele kwake. Biblia inaeleza hivi, mambo mawili yatakuwa bayana: moja, muda na mke wako; mbili, unavyovipata na mke wako. Kwa nini? Utakula kwa jasho, na utaangalia fedha zinapatikanaje. Fedha unaipata baada ya kutumia muda jumulisha talanta, ndio unapata fedha. Ndio maana akasema fanya kazi siku 6. Kwa hiyo unafanya, talanta iko pale siku 6, time, muda. Ukitumia muda na ulichowekezwa ndani kama vipawa, ndipo unapata maisha. Ndio maana wazungu wanasema time is money, kwa sababu ni matumizi ya muda yanakupatia maisha. Ukimpa mtu shilingi 5,000, yeye anaona ni 5,000. Ukweli ni huu, umempa sehemu ya maisha yako. Haleluya. Mpo? Ndio kusema mna njaa au ndio mnaniombea? Bali nimeona mmekuwa na baridi sana na jua linawaka. Hamjambo? Mwauli. Mpo eh? Nimeona mtabasamu basi nione. Mwingine ananiambia pastor usitujaribu, maana wengine tabasamu ama kulia vyote ni sawa sawa. Lakini ninyi bahati nzuri mnatofautisha. Kwa hivyo ndio maana unaona Sabato inaenda kugawa kwa sababu ni matumizi ya muda. Ukiona mtu anafunga biashara yake siku ya saba, maana yake anafahamu Mungu ni zaidi ya, maana yake Mungu ndiye maisha yake, sio ile kazi. Mungu ndiyo maisha. Ndio maana anaacha hiyo siku saba ya saba, anaacha, anafanya ibada kwa Mungu wake. Kwa nini? Anajua Mungu ndiye anayebeba maisha. Ndio tafsiri ya kwamba wanamtegemea Mungu. Completion inaleta ukamilifu. Na kwa sababu ni swala la muda, Sabato ni muda, lakini ndani ya muda huo ndio kuna fedha. Kama mtu ameacha fedha, maana yake amekataa maisha anayotafuta wakati wa Sabato. Kwa nini? Yuko anayetoa maisha na sio kazi hiyo. Ndio maana mtu anaporudisha zaka, tafsiri yake anarudisha maisha mkamilifu kwake. Asipotoa kwa ukamilifu, maana yake ndio hiyo, anajiondoa Kwa waliosalia. Ninatamani kila mtu aweze kusikia juu ya jambo hili kwamba Mungu anapotumia hiyo lugha ya pekee, hao watakuwa wamesafishwa, wametakaswa kwa kuoshwa na hukumu, alafu na kuteketea. Kuteketeza kutasafisha na kunawafanya waliosalia. Hili liandike tu ambalo Mungu alikuwa anazungumza kuhusiana na Yakobo kama Yakobo kwenye Isaya 46 ule mstari wa 5 na mstari ule wa 6, anaelezea wewe ambaye nilikuumba tangu tumboni, ambaye umekuwa waliosalia mabaki. Hiyo liandike tu. Mungu anaeleza Israeli ilikuwa ni miongoni mwa waliobaki na aliwaumba yeye mwenyewe. Na unajua kwa bahati mbaya watu wanaposoma hapo wanashindwa kuelewa ni kitu gani. Ni kitu gani inaeleza hivyo? Inaeleza hawa watu waliosalia. Biblia inaeleza kwenye Isaya 6:13 itaitwa mbegu takatifu, kwamba shina litachipua kama miti iliyokatwa. Ina maana itakatwa lakini itachipua. Kuna nguvu kwenye utomvu wa shina iliyokatwa. Nenda Ayubu sura ya 14. Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 hadi mstari wa 9 anaelezea kile Isaya alichokuwa anasema hapa. Sio yeye wa kwanza kufunuliwa. Musa alifunuliwa na hiki kikaandikwa kwenye Ayubu sura ya 14. Angalia kile ambacho Mungu alisema na mtumishi wake pale.
Anasema, kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Anasema yako matumaini ya mti, ukikatwa utachipuka tena,
wala machipukizi yake hayatakoma, Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
hayatakoma. inaweza ichakae mchangani,
na shina lake kufa katika udongo,
na shina linaonekana linakufa kwenye udongo,
lakini kwa harufu ya maji, utachipuka,
harufu ya maji itachipuka
na kutoa matawi kama mche, Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia,
tawi kama mche. mwanadamu hufa, huifariki dunia. Komea hapo. Anaelezea nguvu ya shina katika ardhi. The stem will remain in the land. Kwa Israeli watakatwa, lakini sio kwamba watang'olewa. Alichokuwa Mungu anafanya ilikuwa ni kukobolea, ni pruning. Mungu alikuwa anasafisha. Ndio unaona ile lugha kwenye Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza na pili, mimi ni mzabibu safi na baba yangu ni mkulima, na kila tawi lisilozaa ulikata, linalozaa nalisafisha ili liweze kuzaa zaidi. Ndio hiyo lugha anasema this time, this time litachipuka kwa sababu ya nguvu ya mizizi, nguvu ya shina. Na hii ni nini anachokieleza? Anaeleza nini? Anaeleza ya kwamba hawa wanaochipua hawa kuna sifa zake, na sio tu leo, sio tu juzi, ila watakuwepo siku zote. Wale waliosalia Mungu anao siku ngapi? Nenda Warumi sura ya 11 mstari wa 5 na mstari wa 6. Paulo wakati wake kwenye karne ya kwanza anaeleza katika Israeli Bwana amekuwa na waliosalia pia. Wale waliomkataa Yesu wakakatwa, wale waliompokea Yesu, Paulo anasema hao nao wako waliosalia, bado wanatembea na ile njozi. Soma Warumi 11 mstari wa 5 na mstari wa 6.
Nasema basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa, yako mabaki waliochaguliwa kwa neema.
Nasema basi vivi hivi wa sasa wako waliosalia Haleluya. Wako mabaki waliochaguliwa kwa Neema.
neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema.
ikiwa ni kwa neema, sio kwa matendo tena, Wako mabaki hata sasa waliochaguliwa kwa nini?
Kwa neema.
Kwa neema. Sasa watu wakisoma hapo waseme ni kwa neema, sio kwa matendo. Kwa hivyo kwani hausomi hiyo neema inafanya kazi gani? Si urudi Warumi sura ya 6 uone neema inachokifanya. Soma mstari wa kwanza na wa pili.
Nasema, Tuseme nini basi?
inasemaje? Tusemeje basi?
Tudumu katika dhambi, ili neema izidi kuwa nyingi?
tukae kwenye dhambi Ili neema nayo iwe nyingi?
Hasha.
Koma.
Sisi tulioifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi?
tuliokufa katika dhambi, Tunawezaje kuishi kwenye dhambi? Ndio maana mtu akikwambia oh, tumeokolewa kwa neema, halafu maisha ni ya dhambi, eti anaimba neema. Paulo unaishije kwenye dhambi na unasema neema yake imetuokoa? Wale waliookolewa kwa neema hawaishi maisha ya dhambi. Nenda Tito 2 mstari wa 11 usikie anachokieleza Paulo kwa Tito.
Neema wapendwa, ambasema hata sasa yako mabaki yaliyochaguliwa kwa neema. Sasa sikiliza anachokieleza Tito 2 mstari wa 11.
Anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wangapi? Ngoja ngoja. Siminzaga tumba na bugiri. Tayangora mugaka. Nenda pole. Tonga nento. Yaani watu wa Mungu, hata nimemwona sasa mama mchungaji amefunguliwa. Anaenda kwa spidi. Biblia inasema sema tena upya. Tito 2:11.
Maana neema ya Mungu, Ya Mungu.
Maana neema ya nani? Ya mchungaji Magoti?
Hapana.
Ya mchungaji Stunguru?
Hapana.
Neema ya nani hiyo?
Ya Mungu.
Imefanyaje msomaji?
Iwaokoayo wanadamu wote.
Iwaokoao wanadamu wangapi?
Wote.
Imefanywaje hiyo?
Imefunuliwa.
Imefunuliwa. Nayo yafanyaje msomaji?
Nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Yatufundisha kuishi dhambini.
Hapana. Kukataa ubaya.
Ndio maana naambia ukisikia mtu anasema neema dhambini usiwe na shida, ujue ni neema ya huyo mhubiri. Sio neema ya Mungu. Ni ya mhubiri. Ya mhubiri nasema hivi, msiwe na shaka watu wa Mungu, hata kama mnalewa kidogo ulanzi, hata kama mnazini mara moja kwa mwezi, neema ya Mungu ipo. Neema ya Mungu ni kubwa. Upendo wa Mungu wanizunguka. Yaani hiyo neema hiyo ni kubwa. Ukiona mtu anasema hivyo, tuishi maisha ya dhambi, neema ya Mungu ipo, hiyo ni ya kwake, sio ya Mungu iliyofunuliwa. Iliyofunuliwa inasema inatufundisha dhambi ni dhambi, inafundisha wizi ni wizi, ufisadi ni ufisadi, uaji ni uaji, hiki rushwa ni rushwa. Kila dhambi itatajwa ni neema ya Mungu iokoao wanadamu wote imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa nini msomaji?
Ubaya.
Moja, ubaya.
Na tamaa za dunia.
Mbili, kukataa tamaa za nini?
Za dunia.
Na unasema, alafu unasema sasa neema gani hiyo ambayo inatuambia tuishi na tamaa za dunia? Na Biblia imeeleza kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, anasema ikimbieni dunia. Maana dunia ina mambo matatu, ina tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Halafu leo tuendelee na maisha ya tamaa hayo ya macho na ya mwili, halafu tuseme neema ya Mungu ipo, imefunuliwa. Nyimbo nyingi zinazoimbwa juu ya neema, mahubiri mengi yanayohubiri juu ya neema ni neema fake. Fake. Neema inayowatia watu moyo kuishi maisha ya dhambi ni neema fake. Kwa sababu neema ya Mungu iliyofunuliwa iokoa wanadamu wote inafundisha: moja, kataa ubaya. Mbili, tamaa ya nini?
Za dunia.
Tatu,
Tupate kuishi kwa kiasi
tuishi watu wenye kiasi haki uchaji Mungu
na haki na utauwa, katika ulimwengu huu wa sasa.
katika ulimwengu huu wa Hapo anasema unajua safari hii maovu ni mengi mno kwenye dunia ya sasa, sio rahisi.
Sasa.
Ukienda kwa wazazi kulea watoto ni ngumu. Ulizawa nini? Wakati huo unazaa nakwambia, hey, ongeza kengine. Unafyatua kengine, wanakupigia vigeregere. Wewe unafikiri matikiti maji hayo unaleta? Uzazi ni baraka yenye wajibu. Lazima watishwe. Alafu wanasema dunia ya sasa haiwezekani. Haiwezekani kwa nani? Biblia inaeleza wakati Mungu atakapokuja, anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo kuja kwake Yesu. Angalia kipindi cha Nuhu, dhuluma ilivyokuwa. Lakini ndani ya kipindi hicho, pamoja na zinaa zote, watu walioa wasivyojua, Biblia inataja walikuwa wakioa na kuolewa. Maana yake maisha ya zinaa yasiyojali kanuni za Bwana ilikuwa juu ya mlingoti. Lakini bado wale vijana wa Nuhu waliishi kanuni takatifu. Hatutakuwa na udhuru kwa dunia ya sasa, kwa sababu uovu tunaoendelea nao haujavuka kilele cha Nuhu. Yesu anasema ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ilivyokuwa wakati wa Sodoma, ndivyo itakavyokuwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Alafu wewe unasema ya sasa hivi amezidi. Ulikuwepo kipindi kile?
Paulo Pastor Tunguru hapa ameeleza wakati ule watu walizini na hiki mpaka wakafika hapo wakavuka viwango, hawakujua huyu ni chura wala ni kuku. Wakaongezeka vidato, wakaona mwanamke kwa mwanaume wao ni wa kizamani. Siku hizi sisi vidato vyetu mwanaume kwa mwanaume. Na leo ndio unaona hayo mambo, viongozi wa dunia hii ambao ni mashoga tena wanajisifia mbele za watu, my husband, my sweetheart. Na ukiona wote wana suruali, unaona huyu ni mume wangu, wote ni wanawake. Halafu eti kuna mwanamke hapo, kuna mwanaume. Wasagaji hawana aibu kabisa, peupe. Kama mbwa angekuwa anaongea leo angesema mnipe mimi suruali, huyu achukue mkia. Hayo yaliyokuwepo wakati ule, Yesu anasema yanapozidi kukwea juu, ujue Yesu anakaribia. Sio kwamba yamevuka wakati ule, hapana. Yakilingana hapo, mbingu zinakunjwa kama ukurasa. Halafu anasema Paulo anasema tupate kuishi kwa ucha Mungu katika ulimwengu wa sasa. Wasikudanganye na kizazi kipya. Hakuna kipya chochote. Ni namna ya kuita dhambi waione ni mpya, waone uovu huu umezidi zaidi, waone hiki na kile imekuwa namna ile. Nikwambia hivi, Mungu hawezi leta gharika na hawezi choma moto Sodoma na Gomora na hawezi kuja mara ya pili mpaka vifike vileleni. Kwa hiyo ukiamua kuwa mwizi, fanya tu. Fanya tu rafiki. Ukiamua kunywa uranzi, kunywa hata barabarani. Kunywa tu. Ukiamua kuwa mzinzi, usijifiche. Fanya zinaa mpaka ufiemo. Fanya tu. Usije ukaibaiba unamuona mshiriki mwenzako unajificha. Ukiamua kuwa mshirikina, kuwa mshirikina. Usijifiche. Maana una uko kwenye orodha tu ya wenzetu waliokuwepo kipindi kile. Basi. Yaani wewe unaongeza orodha ya jina lako. Kwamba na wewe naye unajua kuzini. Na zinaa unaoifanya hapo ukipiga hesabu unaishia tu 10. Wenzako wana 1000. Kazana ufikie record. Ukiamua kuoa mtua, oa mtua yote hii. Kasoro tu waliosalia. Maana hutawapata. Labda ulale akiwa ni marehemu. Maana utalala wote ambao sio waliosalia. Waliosalia wanaitwa ni mbegu takatifu. Huwezi lala na watu hao. Ndio maana awe ni kijana, awe ni wa kiume, awe ni wa kike, ukiona anakuwa mlevi, anakuwa mwizi, serikali inalia kwa ufisadi, wanajiondoa kwenye kundi la mbegu takatifu. Mbegu takatifu wapendwa, sifa zao ni hizi: huwezi waingiza kwenye uovu, wamepita kwenye usafishaji wa Yehova. Hata sasa wangaliko mabaki katika Israeli. Itabaki. Itabaki. Nenda Ezra sura ya 7, soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Hapa ni kipindi ambacho Waisraeli wametoka kule wamishoni wamerudi. Ezra alipambana wakati wa ujenzi wa hekalu. Bado wako watu ndani ya kanisa wakati ule katika Waisraeli waliokuwa ndani ya waliorejeshwa, lakini bado wanababaishwa. Ezra akasimama. Ona taarifa aliyoipata. Ezra 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
Anasema
wale waliotoka wamishoni waliorejeshwa. Soma.
Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta, mfalme wa Uajemi, Ezra mwana wa Seraya, mwana wa Azaria, mwana wa Hilkia, mwana wa Shalum, mwana wa Sadoki, mwana wa Ahitubu, mwana wa Amaria, mwana wa Azaria,
ndio, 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 sawa, anataja ukoo wa Ezra,
mwana wa Merayothi, mwana wa Zerahia, mwana wa Uzi, mwana wa Buki, mwana wa Abishua, mwana wa Finehasi, mwana wa Eleazari, mwana wa Haruni, kuhani mkuu.
ndio, ndio, sawa, ndio, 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 Kuhani mkuu. Kwa hiyo nakutajia usawa alikotoka Ezra. Ametoka kwa kuhani Haruni. Soma usikie sasa.
Huyo Ezra kutoka Babeli.
akakwea Ndio.
Naye alikuwa mwandishi mwepesi, katika sheria ya Musa,
mwepesi sana mwepesi katika sheria ya Musa
aliyokuwa ameitoa Bwana, Mungu wa Israeli.
ndio,
Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote, kama mkono wa Bwana Mungu wake.
Jalia matakwa yake yote, Mstari wa 5.
Mstari wa 5 tayari.
Tayari. Wa 6.
Tayari.
Umemaliza wa 6. Nenda Ezra sura ya 9. Nenda Ezra sura ya 9. Nitaka ujue uzao wake alikotoka. Halafu soma mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Anasema mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia,
na kutendeka, wakamkaribia wale viongozi, wakasemaje?
Watu wa Israeli na makuhani Na Walawi.
na nani wakiwemo? Nani wakiwemo?
Makuhani.
Wana Israeli, makuhani wakiwemo na wakuu, halafu Na Walawi
na Walawi. hawakujitenga na watu wa nchi hizi.
Wameacha kujitenga na wenyeji wa nchi hizo.
Wamefanya sawasawa na machukizo yao.
Yapi?
Yaani ya Wakanaani, na Wahiti, na Waperizi, na Wayebusi, na Waamoni, na Wamoabi, na Wamisri, na Waamori.
ya Wakanaani Wahiti Waperizi Wayebusi Waamoni Wamoabi Wamisri Waamori.
Maana Wametoa binti zao, wake zao.
wanafanyaje? wamechukua watoto wao Soma vizuri hapa.
Maana wametoa binti zao, kuwa wake zao,
wametoa binti zao wakawa wake zao wenyeji. Nisikilizeni wazazi mlioko hapa, ninyi ambao mnaambatana na mahari kama kupe kwenye ngozi ya ng'ombe. Sikiliza vizuri, hawa ni wale wametoka uhamishoni Babeli, wamefanya kama Wamisri, wamefanya kama wapagani, wanaosa binti zao kwa wasio wa Israeli. Mtua hawafanyi hivyo, hawafanyi huko Ilula, hawafanyi huko Iringa, hawafanyi huko CTF, wanafanya na vigegele vinapigwa. Tena tunatia moyo, hicho ndicho kilichotokea. Wamo Walawi, wamo makuhani, wako wakuu, wako Israeli, na inaumiza mno. Wengine ni wachungaji, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni mashemasi, wanafanya hayo. Alafu mtu anasema lakini wachungaji, mbona na nyinyi mnatukosesha? Haijaanza leo. Wafuga minyoo wamekuwepo kwa karne nyingi. Nilimwambia mtu mmoja kwamba ukisubiri standard yetu wachungaji mwe kitu kimoja, haitawezekana. Wamo makuhani ambao walipaswa kutunza sheria takatifu, ndio wanafanya sherehe, binti zao wanaolewa na ambao sio Waisraeli. Wanachukua, wanachanganya. Ezra wakati wake, wale waliorejea kutoka uhamishoni. Sikiliza, soma. Soma usikie.
Anasema, maana wametoa binti zao kuwa wake zao, na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu
akasema ndio, ndio, mbegu takatifu wamechanganya na watu wa nchi hii.
wamejichanganya na watu wa nchi hii, Naam, mkono wa wakuu, na mashehe umetangulia katika kosa hili.
naam, mkono wa wakuu mashehe Mkono wa viongozi, wachungaji na wazee wako mstari wa mbele kwenye kosa hili. Umesikia vizuri? Umesikia vizuri? Ndio maana nawaambia washiriki, sikilizeni. Sikiliza mambo ya pekee. Simameni kwenye ukweli. Maana wanaoitwa wazee ndio wanaotangulia kwenye ujinga. Wanaoitwa wachungaji ndio tunaoelekeza katika mambo hayo. Kisa kama kweli ni binti yako ndiye ameamua kujichagulia, wewe una participate vipi? Unashirikije kwenye hiyo sherehe? Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Unaweza kujililia, oh, unajua ni binti yangu, ni uchaguzi wake. Wewe hiyo sherehe unashirikije? Uwepo wako maana yake nini? Ezra anasema wale wakuu viongozi katika Yuda waliotoka uhamishoni wako mstari wa mbele katika kosa hili. Na bahati mbaya washiriki wakishaona hivyo wanaacha kuwa washiriki, wanakuwa washirikina. Wanatwanga kila mahala. Ukiwaambia mbona wachungaji, mbona wazee wa kanisa walifanya send off, mbona walifanyaga hivi wakaleta MC. Msome anatuambia tu sisi wachungaji, ninyi wenyewe mbona, mbona, mbona. Ezra akasemaje?
Anasema,
Ezra akasemaje?
Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu, na joho yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao.
Niliposikia hayo, akararua nguo zake na majoho yake, kang'oa nywele za kichwa chake, ndevu zake akazing'oa, Nikaketi nikashangaa.
Ndipo wakanikusanyikia watu wote, walioyatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli.
Watu wote wakamkusanyikia, wale waliotetemekea maneno ya Mungu wa Israeli. Nisikie ndugu zangu, hata leo wako watakaotetemekea maneno ya Mungu wa Israeli. Kwa nini hao wasipatikane Mtua? Kwa nini wasipatikane Iringa hao? Watu wanaojichafua kwenye mambo ya ovyo katika masuala ya ndoa. Kwa nini wasipatikane watu ambao wanatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli? Watu watakaoacha ujinga unaofanyika kwenye makumbi ya harusi. Watu wasiojua kuna kwaya ya kanisa lakini kuna nibebe nibembeleze. Kwa nini wasipatikane watu hao? Watu ambao wataacha ma MC wa kukodisha, watumie washiriki ndani ya kanisa. Wako wapi watu katika Mtua watakaotetemekea maneno ya Mungu wa Yehova? Kwa nini wote tuwe kama nyumbu wa Serengeti? Tunaingia kwenye mto, mambo wameachama, wanaingia tu dubwi dubwi dubwi, kisa nyumbu wa kwanza alidundukia huko. Why? Kwa nini? Hata kama wachungaji wanadumbukia, kwa nini sisi tusifanye about turn? Kwa nini? Kwa nini tusifanye hivyo sisi? Kama wote ni kwenye ukumbi, kwa nini wewe usiseme hapana? Hii ni sherehe ya watu watakatifu. Wazee washuhudie, vikongwe nayo wale mchuzi, watoto nao wapige vigeregere. Kwa nini wasipatikane Mtua? Watu wanaotetemekea maneno ya Yehova wakiwa marehemu wanataka waje kanisani, wakiwa na kuolewa ukumbini. Watu patikane watu wa Yehova katika wakati wa mwisho, waliosalia, mbegu takatifu, wasiochanganywa na Waamori na Wamoabu na Waafrika, watu ambao katika karne ya leo watakaosikia neno mioyo yao inatetemeka. Watu watakaojitenga na kaida za dunia hii na uchafu wa dunia hii, wakipatikana hao, nawaambieni wapo mpaka sasa. Simama kwa zamu yako na utaona Yehova akiwa na wewe. Hii ilikuwa ni ahadi kwa Isaya. Roho Mtakatifu akasema watakuwepo mabaki waliosalia, hata kama watakuwa mmoja pale, mwingine kule, mwingine kule, watakuwepo. Hiyo ni ahadi yake. Mabaki wamekusudiwa kuwapo. Na ni kwa nini wawepo? Nenda Isaya. Nenda Isaya sura ile ya 10. Usome mstari wa 20 hadi 22, kisha twende Isaya 11. Hebu soma pale. Sikiliza kwa nini? Kwa sababu hiki ni kitabu cha Immanueli sura ya 6 mpaka 24. Sikiliza, yote ni matokeo ya utendaji wa yeye. Hebu soma.
Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo, hawatamtegemea tena yeye aliyewapiga.
Siku ile baki ya Israeli waliopona wa nyumba ya Yakobo Hawaku viongozi katika Yuda wanasaliti, wanachanganya mbegu takatifu na zilizo chafu. Wakina Ezra walisimama. Ukitakaposoma aliwaapisha watu na zile ndoa zikavunjwa. Na kama kuna kitu ambacho sijawahi kuona mfano kama ule ni katika ile sura ya Ezra sura ya 9, wito ulitolewa na tamko likatangazwa na zikavunjika zote zikavunjwa. Na mimi nikakaa najiuliza mpaka leo nashindwa kuelewa ni kitu gani hicho kilifanyika. Lakini yule mzee kuhani Ezra wa uzao wa Haruni alisimama kwa wakati wake. Leo maovu yakitokea ndio tunapiga vigelegele, yakiwa ni matakatifu tunakaa kimya. Ezra aliposikia kwamba mambo haya yamechafuliwa, waraia wamo wa Israeli, wamo na viongozi, wamo na Walawi, wamo na wakuhani, Ezra akashangaa, akaketi chini, rarua nguo zake, nyoa ndevu zake, vuta huku na kile. Na ukiona hapo baadaye akaenda kwa Mungu, akamlilia Bwana. Baada ya kuzungumza na Bwana akatiwa moyo, akaita watu wote, watu wakamkusanyikia, wale waliosikia neno la Bwana wakatetemeka. Mchana huu wa leo uko wito wa watu waliosalia ambao hawatamwaibisha Yesu katika miili yao, katika kazi zao za utumishi, wawe serikalini, wawe kwenye mashirika, watasalia.
Watu ambao ni vijana watatunza miili yao. Walio kwenye ndoa wataishi kanuni takatifu za ndoa kwenye ndoa zao. Katika maisha haya, kwenye biashara watakuwa waaminifu. Mungu amenyosha tena mkono mara ya pili awaandae waliosalia kwa kuja kwake mara ya pili. Mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako popote ulipo, niwe miongoni mwa waliosalia kwa kazi ya Imanueli, Mungu pamoja nasi. Simama pale ulipo mchana wa leo. Ikiwa unatufuatilia kwa mitandao, popote ulipo, kama unaruhusu kusimama, simama. Kama ni kwa vyote, fanya vile. Na mchana huu wa leo, hii ndiyo ahadi yenye matumaini kwa karne zote. Mungu ana watu waliosalia. Kwa nini sisi tusiwe miongoni mwa hao wakati huu wa mwisho? Inawezekana kwa neema yake, tukikubali atafanya mapenzi yake na sisi. Inawezekana kabisa kujihusisha kwa kazi hii, kwamba Israeli mfalme wako anakuja. Yote tunayohubiri na tunayohubiriwa, nayoyasikia na wewe unayoyasikia yanayotoka kwa Yesu Kristo, ni juhudi wapendwa ya kunifanya niwe miongoni mwa waliosalia. Usishambulie mapenzi ya Bwana. Usipambane na ukweli wa neno la Bwana. Hata kama unapambana na mwili wako, unapambana na tamaa zako, unapambana kwenye ndoa yako, unapambana kwenye, usipambane neno la Bwana. Ni juhudi ya Imanueli kuweka waliosalia. Wote wanaotetemekea neno la Bwana walimkutanikia Ezra. Ndugu zangu wapendwa, hata sasa wako waliosalia. Wako waliosalia. Wako waliosalia. Wako waliosalia. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno lako, ahadi ya matumaini, kwamba juhudi yetu ya kujihusisha haitakuwa bure. Hii inatutia moyo tusikate tamaa. Watu wa makanisa ya Mtua wasikate tamaa kujihusisha. Hata kama kuna upinzani, inaonekana kutopokea ukweli, kazi yako ni ajabu, mkono wako umenyoka, kwamba tuko hai ama tumelala, watakuwepo watakaoitikia. Hii ni kazi yako ya pekee. Tusaidie tusikate tamaa kusimamia ukweli, kujihusisha kupeleka habari njema, kwa sababu yeyote ile watakuwepo waliosalia. Tufanye sisi Baba hapa tulipo kuwa miongoni mwa kundi ya waliosalia wakati wa mwisho, watu wanaotetemekea neno lako, wanaoshangaa wanapoona maovu, wanaokunjua mikono yao mbele zako wakiomba utushindie maishani. Tumesimama kwa miguu yetu mchana wa leo, utupokee sawasawa na toba kila mmoja wetu. Yale tuliyofanya yasiyofaa, Baba wa mbinguni, wewe utusamehe. Ni ahadi yako. Tusaidie macho yetu yasitoke kwako, tusimame pamoja nawe katikati ya dhoruba za maisha ya uovu leo. Na kwa sababu hiyo, Mungu wetu, ukatuongoze katika kujihusisha tulicho nacho, mali, mazao, mifugo, talanta, elimu, vipawa mbalimbali, bila kuchoka, kwa kuwa ni juhudi yako ya kuandaa ulimwengu waliosalia kwa kuja kwake Yesu mara ya pili. Asante kwa kunena nasi, kutubariki katika jina la Yesu, amina.